Wapendwa wa Wise Vision TV, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu cha leo. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tutazidi kuuliza maswali kama jinsi mliona kipindi ambacho kilipita kilikuwa ni cha maswali. Tunazidi kuendelea kuuliza maswali kuhusu neno la Mungu. Ni maswali ambayo watu wako wanauliza na watu wako wanajiuliza kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo kaa hapo hapo na uzidi kutufuata. Mbele ningeomba mtumishi wa Mungu Papa Antoine mujitambulishe kwa watu wenye kututazama kwa sasa.
Ndiyo, kwa majina naitwa Antoine Nkongolo, wengi wananijua kwa jina ya Anthony. Mimi nakaa hapa Finland katika mji wa Klaukkala Uusimaa, na tunapenda kujibu ku maswali ya kibiblia mpaka na maandiko ya kibiblia. Pamoja na hiyo, tutaomba Mungu kwa kwanza. Mwenyezi Mungu na Baba yetu, tunajiacha katika mikono yako. Benye kuuliza beko napenda kujua, na sisi tunapenda kufungua kinywa, sio kusema kama tunajua, lakini tunapenda we Mwenyezi Mungu utupate kutuongoza hivi. Benye kuuliza na sisi tupate kuwa katika nia moja, vile unasema kama tunapaswa kuwa katika nia moja na roho moja. Utukubali kwa kipindi kwa sasa, tunaomba hivi ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Mtazamaji, kitu tutauliza swali ya kwanza kwa mtumishi wa Mungu ni wakati Yesu alifariki, pazia, Biblia inatuambia kama pazia ilipasuka.
Ndiyo,
Yani ile Biblia nani, ile pazia kupasuka inamaanisha nini kwa maisha ya sisi watu wenye kuishi kwenye hii dunia?
Ndiyo, asante kwa ile ulizo. Maana ya pazia ilipasuka kisha kifo kya Yesu. Ile maneno tunaipata mkitabu kya Mathayo 27 mstari wa 51. Njo mule wanatuambia sema pazia ilipasuka.
Ndiyo.
Sasa imambo ya pazia haikuanzia paka pale pa Mathayo, hapana. Mambo ya pazia ilianzia ndani ya Agano la Kale. Tukienda kusoma mkitabu kya Walawi sura yake ya 16 mistari 5 ya kwanza, Mungu anamwambia Musa atengeneze sanduku, hema, sio sanduku, hapana, atengeneze hema. Muile hema ndani yake mulikuwa sanduku. Ile hema ilikuwa vile beko banatembea katika jangwa, ilikuwa sa vile kanisa. Ilikuwa yenye kuwa na ile banaita, ntazobelea maneno mengi na isomaka mu français, banasema parvis extérieur, kiwanze kya nje. Wakati banashimika tenti, kuko fazi nyingine banaacha huku ya kusema yenye kuwa partie yenye kuwa na tenti. Alors njo balikuwa naita parvis extérieur. Njo kulikuwa na kuya Israeli yote anasimama pale. Sasa ndani ya tenti mule mulikuwa vipindi biwili. Kulikuwa kipindi kimoja banaita pahali patakatifu. Pale pahali patakatifu palikuwa penye kukatwa na pazia ya kuingia pahali patakatifu pa patakatifu au patakatifu zaidi.
Ndiyo.
Pale pahali patakatifu zaidi, kuhani mkuu Aruni alikuwa anaingia hapo mara moja kwa mwaka. Wakati alikuwa anaingia pale, alikuwa anaingia na damu ya banyama. Agano la Kale ilikuwa damu ya nyama ilikuwa inafunika mazambi ya watu. Na Biblia inatuambia vizuri namna gani alikuwa anaingia kule, mpaka avale manguo ya kikuhani na ile mara moja kumwaka, na walikuwa wanamuweka makengele kumikulu na kamba juu kama aliingia vibaya, kama yeye mwenyewe akutubu mazambi zake atakufa. Hakutakuwa mtu ataingia mule, mulikuwa presence ya Mungu. Batabulula tu ile kamba, maiti yake itoke nje. Hakuna mtu mwingine akiingia kule, ilikuwa sawa vile presence ya Mungu atakufa. Alors, na mbele ya kuingia pale palikuwa bakuli. Ilikuwa ni bassin munene, mulikuwa maji. Na ndio kwa maana mnaonaka Baislamu beko na nawa maji ya kuomba Mungu. Ni mambo ilikuwa mwagano la kale. Ilikuwa kunawa maji kumikono, kumacho, kumiguu. Alafu ile maneno ndio kulianzia maneno ya pazia. Na palikuwa meza, balikuwa banaita meza ya mikate. Sijui namna kusema mkiswahili mzuri. Palikuwa mikate yenye kupanga pale. Na mule ndani ndio mlikuwa sanduku. Ile sanduku pa kifuniko balikuwa banaita propitiatoire. Pale palikuwa makerubi wawili benye kuungana hivi. Kuonyesha sema ndani mlikuwa presence ya Mungu.
Ukienda kusoma mkitabu cha Waebrania sura 9, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 5, labda pale tutasoma kwa kuelewa vizuri. Waebrania sura yake ya 9, Waebrania Hebrews chapter 9, tutasoma mistari 5 ya kwanza kisha tutaruka. Banasema hivi: agano la kwanza lilikuwa na taratibu zake za ibada na maskani takatifu ya duniani. Njo ile hema natoka mkufasiria. Palitengenezwa hema ambayo sehemu yake ya nje iliitwa mahali patakatifu. Donc vile nafasiria ilikuwa na sehemu mbili.
Ndiyo.
Hapa bakutaya ya nje hapana. Humo mlikuwa na kinara, chandelier. Ile binara binakalaka set.
Ndiyo.
Aha. Palikuwa na kinara cha taa, meza na mikate iliyowekwa mbele ya Mungu. Donc mwile sanduku mulikuwa presence ya Mungu. Nyuma ya pazia la pili. Unaona, pazia ya kwanza ilikuwa ni pa kuingia pahali patakatifu. Palikuwa panaingia kila siku kuhani mkuu. Sasa pahali patakatifu patakatifu napo palikuwa pazia. Kulikuwa na hema iliyoitwa pahali patakatifu sana. Njo pale palikuwa Mungu. Humo mlikuwa na madhabahu ya dhahabu kwa ajili ya kufukizia ubani na sanduku la agano ambalo lilikuwa limepakwa dhahabu pande zote, na ndani yake mlikuwa na chungu cha dhahabu kilichokuwa na maana. Ile maana balilokotaka mjangwa, balitiaka muli na haikuwa inaoza wala kuyeyuka. Fimbo la Aruni, ile gongo ilikuwa na Aruni, iliyokuwa imechanua majani, muti wa zamani, kwa kuonyesha sema mlikuwa presence ya Mungu.
Ndiyo.
Juu mbele ya Mungu amwekelake kitu cha kufa hapana.
Ndiyo.
Gongo ilikuwa kana tembeaka na Aruni ikaota. Me iko nalala mule musanduku. Ja kuonyesha bana ba Israeli sema tuko mu presence ya Mungu. Na vile vibao viwili vilivyoandikwa agano. Juu ya hilo sanduku kulikuwa na viumbe wenye mabawa, na mabawa yao yalitanda juu ya kiti cha rehema, lakini sasa hatuwezi kusema kinaga naga juu ya mambo hayo. Hawezi kufasiria kabisa. Tukienda kwa mstari wa 11 pa ile ile, lakini Kristo, ndio kwenye uliuliza maana kule.
Ndiyo.
Tunaenda. Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu wa mambo yaliyo mema ambayo sasa yamekwisha fika. Yeye anatoa huduma zake katika hema iliyo bora na kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono ya watu, yaani isiyo ya ulimwengu huu ulioumbwa. Yeye aliingia mahali patakatifu. Unaona, Yesu kama kuhani mkuu zaidi aliingia pa ile fasi patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua sio damu ya mbuzi na ng'ombe, bali alichukua damu yake yeye mwenyewe, akatupatia ukombozi wa milele. Watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyiziwa damu ya mbuzi na ya ng'ombe pamoja na majivu ya ndama. Lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika kwa nguvu ya Roho wa milele. Kristo alijitolea mwenyewe dhabihu kamilifu kwa Mungu. Damu yake itatutakasa dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo kifo, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai. Hivyo yeye ni mpatanishi. Unaona pazia ilikuwa pale. Sasa yeye anakuwa mfano wa ile pazia, anakuwa mpatanishi. Mpatanishi wa agano jipya ambamo Wale walioitwa na Mungu wanaweza kupokea baraka za milele walizoahidiwa. Kifo chake huwakomboa watu kutoka yale makosa yaliyofanywa wakati wa lile agano la kale. Donc hapa maana ya ile pazia, pazia ni nguo.
Mhm. Ndiyo.
Hasa Yesu anaonekana yeye kuwa njo patanisho kati ya Mungu na sisi watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zamani kuhani alikuwa anaingia na damu ya banyama.
Ndiyo.
Sasa yeye hakuingia na damu ya ng'ombe hata moja.
Mm.
Yeye akabeba. Ndio maana Yohana alimpresente kubata, sema tazama mwana kondoo anayeondoa dhambi za dunia. Maana ndani yake mlikuwa damu ya Mungu, ni ile damu yenye iliweza kumwangika.
Mhm.
Alipa kuwa kama pazia alipasuka, je, alitoboleka kubavu.
Mhm.
Damu na maji ilivuya.
Mm.
Alors, sasa pale njo inakuwa inaweka uhuru kwa batu bote benye kumwamini bapate kuwa na donc entrée inakuwa libre kupatana na Mungu.
Mhm. Ndiyo.
Ndio kwa maana tutasoma andiko kama mnaweza kuelewa kwa Wakorinto wa pili sura 5. Ile ni andiko yenyewe inaweza kutuonyesha kabisa kabisa wazi wazi kusema kama yeye Yesu Kristo ndio alitupatanisha. Tutaenda kusoma mstari wa 16 mpaka 21. Inasema hivi: basi tangu sasa sisi hatumupimi mtu yeyote kibinadamu, hata kama kwa wakati mmoja tulivyompima Kristo kibinadamu. Sasa si hivyo tena. Mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Yote ni kazi ya Mungu mwenye kutupatanisha sisi naye kwa njia ya Kristo na kutupa jukumu la kuwapatanisha watu naye. Donc Kristo njo yeye alikuwa pale kama pazia yenye iliweza kupasuka hivi. Kila mtu, sio tena kuhani mkuu wa kuingia mara moja kwa mwaka.
Mhm.
Wewe na mimi kama tunaamini katika Kristo, sasa tuko uhuru wa kupatana na Mungu kupitia njia ya Kristo.
Mhm. Mhm.
Yote ni kazi ya Mungu. Ndiyo kusema Mungu amekuwa akiupatanisha ulimwengu naye kwa njia ya Kristo, bila kutia maanani dhambi zao, bila kuangalia mazambi yetu, bila kuangalia kutokujua kwetu kwa zamani. Yeye ametupa ujumbe kuhusu kuwapatanisha watu naye, na ujumbe mwenyewe tuko nao ni wa batu wapatane na Mungu. Hakuna tena kizuizo, hakuna tena nasema nono mpaka pape njoo enda tuombee, no mpaka president kama wabanani representant wa kanisa yetu njoo atakuwa kutuombea.
Mm. Mm.
Hapana, kila mtu mwenye kuamini Yesu Kristo binafsi, yeye huyu mtu, kwa sababu Biblia inasema kama Mungu alipenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee ili yeyote mwenye atamwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Mhm.
Donc hapa sasa pazia ilipasuka, ni weye na mimi tunaitwa kupatana na Mungu.
Mhm.
Asante. Sijui kama kuko ulizo wengine pale.
Ndiyo. Kuko fasi moja hapo mnasoma Biblia, kuko fasi moja nasema kama mambo ya zamani ilipita.
Ndiyo.
Yaani ile inataka kufasiria kama masheria fulani fulani ya zamani nayo ilipita.
Hapana. Sheria kwa mfano banasema Biblia usiibe.
Ndiyo.
Chini ya zamani.
Ndiyo.
Eske leo batakuruhusu uibe? Hata la polisi itakubamba.
Hapana. Ndiyo.
Neno ya Mungu haibadiliki, hapana.
Mhm.
Kuna vitu fulani bilisimama. Kwa mfano hauwezi tena kwa kutoa zambi yako leo uende na mbuzi bachinje damu bamwangie kwa madhabahu njo zambi yako ifunikwe.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Tuko na damu moya tu ya Kristo Yesu, aliingia mara moya kwa lote. Ile maneno ya banyama ilisimamia pale.
Mhm. Ile aha. Maki kunakuwa ni mtu sasa anakuwa na connection huru.
Na Mungu we mwenyewe tu kizuri utiku maneno ya Mungu utapatana na Mungu. Hakuna tena ya kusema nono mpaka tupitie kwa fulani.
Mhm.
Makanisa leo kunatuambia vile intercessor wetu. Bon, kanisa kubwa ya Bakatoliki banasema no, mwenye kutuombea ni Mama Maria. Bile vyote bile habinako.
Mm. Na vinako tena.
Bile ni hata zamani havikukua hakukuwa kuombea na Maria. Zamani kulikuwa tu ni kuhani mkuu Mwenyewe alikuwa anaombea Baisraeli.
Mhm. Mhm.
Unaona, ilikuwa ni mfano wa Kristo mwenyewe kuya. Sasa wakati Kristo anakuya, yeye anavunja vile vyote. Hatuna tena na lazima ya kuhani mkuu. Inakuwa kila mtu pazia shisha kupasuka.
Ndiyo.
Ni kila mtu aingie, ende akutane na Mungu. Asante.
Sasa pa ile ile point tena
Ndiyo.
kuhusu maombi, sasa inakuwa mtu donc hata yeye mwenyewe akiomba kuna lazima ya kwenda kuangalia kama ni kuhani mkuu, hakuna tena ile mambo, inakuwa ni kuomba wewe mwenyewe direct.
Ndiyo, kuomba kunaomba kila Mkristo anapasha kuomba.
Mhm.
Yesu mwenyewe anatufundisha mkitabu cha Mathayo sura 6 ukianza mstari wa 9.
Mm. Ndiyo.
Angalia vile mtaomba. Baba yetu, na yeye mwenyewe anamuita baba yake aliye mbinguni.
Ndiyo.
Jina lako lisifiwe. Hivi na hivi anatufundisha. Donc kila mtu anapaswa kuomba.
Mhm.
Sasa kuna tofauti.
Mm.
Biblia inatuambia moya katikati yenu ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa.
Mhm.
Ile sasa ni kitu kingine.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa maombi ya imani, wakimpaka mafuta, akikiri zambi, maombi ya imani ya bale bazee ba kanisa, kwa sababu nabo beko nafasi yabo ndani ya Biblia, mgonjwa atapata kupona.
Mhm. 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 Okay.
Biblia inaendelea, ukienda kusoma mkitabu cha Marko 16 inasema, tazama miujiza na alama itasindikiza wenye kuamini.
Mhm. Mm.
Bataombea wagonjwa, wagonjwa watapata kupona.
Ndiyo. Mhm.
Ile ni mambo ingine. Lakini kuomba kwa we mwenyewe kumwambia Mungu shughuli yako ni kawaida. Iko sawa vile wewe unaenda mbele ya baba mzazi wako au mbele ya mama mzazi wako. Kama kuna lazima ya kuomba, eske ilifo upitie kwa mtu mwingine?
Mm. Hapana.
Hapana, ni wewe mwenyewe unaenda kwa sababu mtoto yake.
Ndiyo.
Na sisi ni watoto ya Mungu. Mungu kama baba yetu tutamuomba. Wakati sasa panahitajika, mimi nakuwa mgonjwa, labda sina na namna ya mimi kuomba tena.
Mhm.
Watu wengine watasema mzee analemewa bayama. Leo tutafanya kifungo.
Mm.
Wanaomba, maana niombee mimi, itakuwa kitu kizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Sasa tena vile vile mu ile ile nani ya kuomba na rido ilipasuka.
Ilipasuka. Ndio.
Kuna kia question moya tuko tunaona kama zamani ni vile vile makestion watu wanajiuliza pa ile ile parti.
Ndio. Ndio.
Zamani watu kuomba walikuwa wanaenda wanapanda kwa milima, banaenda kuomba Mungu kwa milima kisha wanashuka.
Ndio.
Sasa a partir ya ile rido kupasuka, batu wazidi vile vile kwenda tena kuomba kwa milima au
Ndio. Ndio.
mtu anaweza naomba tofasi yote au
Ile kuomba, ile mambo ya milima hatuna hata na andiko moja ya kusema mtu aende kumulima.
Mhm.
Sijui kama Roho Mtakatifu anakutokelea na kuambia sema leo kwa wewe kuniomba pale ni sawa.
Mhm.
Lakini hauwezi kushurutisha watu wote leo inakuwa ni zoezi na kwenye kuna mlima kwa ukichukua sema tulienda kumulima. Eske ukishukuru ni mlima?
Mm. Hapana.
Mungu shana yo mlima ni mlima. Kama ni kwetu kumoba vile ni Murumi ndio mlima mnene mwenye kupita milima yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Eske Mungu tuko na malako? Hapana. Pale pamoja na ile nani tutasoma hii andiko. Asema basi popote mnapokutana kufanya ibada nataka popote abatai mulima ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 2 ibada nataka wanaume wasali watu waliojitolea kweli na mambo wanaweza kuinua mikono yao wakisali bila hasira wala ubishi.
Mhm.
Pahali popote, ikakuwa munyumba, ikakuwa munjia, hatuna na haya ya kuomba maombi.
Pahali popote. Mhm. Mhm. Okay.
Ukiongozwa sema mi Mungu ananiambia niende kumulima, hatutakukataza.
Mm.
Lakini usiweke batu sheria mukanisa ya kusema no, umu mukanisa yetu kwa she kuomba kabisa maombi ya kifungo na nini, tutaenda kumulima.
Tena kwa milima.
Bile sasa unafanya byako juu kule kumilima kule hakukalaki bimoya. Mimi najua kijana wangu moshi, pendi kumtaja jina.
Ndiyo.
Alikuwa kakumpala tuko kumoba, alikuwa mtrantian.
Mm.
Alikuwa kama mwalimu kumpala kule kule. Meko mtrantian. Kila kipande no mkubwa tulikuwa kumilima. Tulikuwa kumilima. Kumbe ule baba ule kiana ule ni mdogo yangu.
Mm.
Kumwisho anaenda kulala hako na mama mkurugenzi huko huko kumulima.
Aya.
Mambo iliharibika. Hii niko nakwambia ni maneno niliishi.
Mm.
Eski milima itaendelea tena? Si inakuwa fujo.
Hapana. Ndiyo.
Aya, inakuwa fujo. Njoo ile mambo hata ukisema mkitabu kia Mathayo vile tulianza kusoma kule Mathayo sura 6 utasikia Yesu anasema, hakusema sema mwendeni kumulima.
No.
Hapana. Mathayo sura 6 hautasikia Yesu anasema kumstari wa 9 anasema basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali.
Baba yetu aliye mbinguni. Kule kumwanzo anasema msimame tu. Mnaanza kusali msimame. Akusema sema muende kumulima. Akusema muende chini ya kitanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Akusema muende kumtoni. Ukikutana kumtoni, angalia mfano wa Yona. Alikuwa anaenda. Mungu anamtuma kuninawe, lakini akakatala, akaanza kwenda kuTarsisi. Mungu akamtumia samaki, bakamtupa mumai. Si Biblia inasema aliomba ndani ya samaki. Aliomba mule ndani ya samaki. Hakusema sana nono mpaka nikapande kumulima nikafika kwenye niko naenda. Hapana, yeye alijikuta mu détresse. Ça dépend ya hali yenyewe huko. Uko mu train, omba Mungu. Uko mu avion, kama unaongozwa kuomba Mungu, omba Mungu. Ni vile baba.
Sawa kabisa.
Asante.
Yaani tunashukuru sana kwa hiyo swali.
Ndio.
Lakini ndio. Bila kusaulika kwa sababu ni maswali watu wanauliza, ndio.
Ndio.
Wengine walikuwa wanafikiria labda ile zoezi ya kwenda kuomba kwa mlima ni pale Yesu aliwaacha wanafunzi wake akaenda kuomba kwa mlima.
Ndio. Ndio.
Wengine huwa wanasema vile Yesu aliwaacha wanafunzi wake akapanda kwenye kichwa kwa mlima akaenda kusali.
Sawa, sasa akubambia sema hivi juu maagizo yote Yesu alitupatia tuko nayo mu Biblia.
Ndio.
Akusema no, unaona kwenye mtabakia huko. Kama unaanza kupenda kuomba mwende kumulima.
Ndio. Hapana.
Yeye alibaacha pale. Muombe.
Ndio.
Muombe bila kuchoka. Hata Paulo anatuambia tuombe bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Basi abatuambia sema tuende kumulima tuombe. Fazi huko mu prison omba. Paulo na Sila baliomba mu prison.
Ndio.
Abakusema kama tuchunge paka bashuba atatufungula tutaenda kumulima. Hapana.
Hapana.
Ndio.
Okay. Sawa kabisa, yani mpendo wa Wise Vision TV, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo, yani zidi kutufuatilia. Maswali ni mengi sana ambayo watu wako wanajiuliza, na wewe pia mwenye kama una maswali yako usisite kutu contacte, ni wisevisiontv@gmail.com, hiyo ni email address yetu. Usisahau kusubscribe, usisahau kuwapasha wengine, kwa sababu neno la Mungu ni habari njema ambayo inatakiwa ifikie kila mtu ambaye anataka kumwamini Mungu na mtu yeyote ambaye atajisikia kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tunaomba uzidi kutufuatilia, na hii ni mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asante sana.